Kaka, una mpango gani? Kwa sababu wakati tunaendelea kukuuguza, inabidi uelewe maradhi kamili uko nayo nyumbani. Na maradhi kamili sio mtu mwingine zaidi ya huyu mke wako. Huyu unafikiri huyu ni mke? Hivi kaka yangu, wanawake wako wangapi? Kwa nini umetokana wapi na huyu mwanamke? Hana adabu. Yaani nafika tu nyumbani, kitu cha kwanza nafikiri kwamba mimi ni mke wako. Hata haulizi mgeni, hamtizami mgeni, hana muda na mgeni. Yaani anachoanza kuwaza ni kwamba mtu amemchukulia nafasi yake. Kaka yangu, wakati mwingine unaweza ukawa unajiona kama unaumwa sana, lakini kumbe maradhi unayafuga ndani huku mwenyewe. Unajua. Mimi hata nilikuwa sijui kama umeshaachana na Tami. Ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukafanya makosa yote hayo uliofanyana na yule mwanamke? Alikuwa ni mstaarabu. Angalia ile gumegume ulioenda kubeba. Yaani linaonekana kabisa hili litakuja.
Mdogo wangu, kiukweli hata mimi najutia sana. Najutia uamuzi wangu wa kwenda kumuoa huyu mwanamke. Sikujua kama haya yote yatatokea. Nilifikiri ni mwanamke ambaye ni mstaarabu, ni mwanamke kama Tami. Kumbe nisijue kila mwanamke ana tabia yake. Nilidhani kwamba angeweza kuniheshimu kama mume wake na kuweza kukaa na mimi kwa uzuri, lakini pindi nilipoumwa ndo nimejua ni mwanamke wa namna gani. Ananifanyia vituko sana dada yangu, na nimefikiria pia kumpatia talaka zake aweze tu kwenda. Ni bora nibaki sina mke. Na kwa Tami sasa hivi sijui kama anaweza kukubali kunirudia tena. Alishanipa nafasi ya pili, niliichezea ile nafasi tu, kisa alikuwa hawezi kupata mtoto. Sikuona hata kama yanaweza yakawa ni tatizo langu. Nilimbebesha matatizo yote na kiukweli nilimpatia majibu mabaya.
Hayo ndo makosa yako kaka. Ukaacha mwanamke mzuri, mwanamke mstaarabu. Hata tulikuwa tukikutana naye sisi ndugu zako tunafarijika kwamba kaka yetu sasa hivi ameoa, ana mwanamke. Ukaenda kuleta kurumbembe yani sijui nisemeje kaka yangu. Lakini makosa yameshatokea. Hatuna kitu ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa. Cha zaidi, kama hapo uliposema kwamba unampatia talaka, itakuwa ni vizuri zaidi. Ikiwezekana tufanye namna Tami aweze kurudi hapa nyumbani. Sijui itakuwaje, lakini mimi naona Tami ndo mwanamke ambaye anastahili kuwepo katika maisha yako. Kwa sababu Tami asingekufanyia upumbavu ambao huyu mwanamke amekufanyia mpaka unaenda kulazwa hospitali mara ya pili, vidonda vinaoza. Kaka yangu, huyu sio mwanamke, ni muuaji. Umeleta chinja chinja nyumbani bila wewe mwenyewe kuona. Tayari makosa yameshatokea, sahihisha makosa yako.
Dada yangu, kiukweli ameshatokea. Hatuna kitu tena cha kuweza kufanya. Unajua haya mambo ni yakishatokea ni ngumu sana kuweza kuyageuza yakaonekana vingine. Natamani kama Tami angekuwa hapa nyumbani. Najua Tami asingeniwacha katika wakati mgumu, asingeninyanyasa na kunifanyia vituko. Huyu mwanamke unayemuona hapa, kwa sababu nashindwa kutembea, wakati mwingine analeta mpaka wanaume huku ndani na mimi nipo. Yaani nimekuwa kama ni mjinga tu. Dada yangu nakwambia, ukikaa hapa utaendelea kuona vituko. Amepata mwanaume mmoja, amemwambia anamuoa, amemwambia mimi ni mjomba wake, anakuja hospitali ananitishia. Dada yangu, maumivu ninayoyapata sio ya vidonda tu, hata maumivu ya moyo. Kiukweli nateseka sana.
Ina maana ni kweli wewe mzee umeniua. Yaani baada ya mapenzi yote yale niliyokupa, nikakupa kila kitu, ukaamua kabisa kuniua. Ulikuwa unaruka na njia, ukaenda ukaokota mpaka wanawake wasiojielewa. Angalia sasa hivi unaenda kuniua na umri mdogo. We mzee, ina maana ulikosa mtu yoyote wa kumuua mpaka ukaja ukafikiria kwamba Rose anataka kuuawa? Unajua wakati mamangu ni alikuwa anaongea, nikajua labda mamangu kwa sababu anajua anawezaga kutengeneza kitu, nikajua labda ametengeneza kitu, kumbe ni kweli. Ila we mzee una hata haya, una hata aibu. Yaani nikikuangalia yani hata uoni una sura ya aibu wewe. Kwa nini lakini? Kwa nini umefanya hivyo? Unafikiri ni kitu kizuri kweli kufanya hivyo? Mzee mkubwa kama wewe unafanya tu vitu vya ajabu ajabu. Mbona mimi sikuelewi? Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Nataka kujua hilo.
Hata ukilia ukatoa machozi hata ya makamasi, sikumbuka kwamba tayari umeshaathirika, ni tayari umeshaathirika. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya. Haya yote ambayo unayonilaumu nayo sasa hivi, hata mimi pia najilaumu. Na hata kama ukipiga kelele kiasi gani, bado hakuna mtu atakaye kusaidia. Utakayeweza kujisaidia ni wewe mwenyewe. Hebu kwanza usinipigie kelele nyumbani kwangu, na hapa sio sehemu ya makaburini. Unaweza ukaenda ukaongea na huyo mama yako aanze kukuhudumia, kwa sababu hali ni kama mama yako alivyokueleza. Nyinyi wanawake ni wauaji wakubwa. Leo nimewaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya kiumbe mwanamke. Wakati napita hata wewe pia ulikuwa na vijidudu, nani anajua? Angalia sasa.
Angalia hili mbuzi, ling'ombe, likondoo kabisa. Unamwambia nani hivyo? Yaani unaniambia mimi hivyo baada ya ulijua kwamba mimi nilikuwa na kuheshimu na wakati wote nilikuwa najilinda. Una hata aibu, una hata haya. Yaani vitu unavyokuja kuniambia kweli ni hivyo hapo? Huoni hata aibu? Yaani unaniambia upumbavu, unaniambia mimi upumbavu. Sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini, nisikilize kabisa na unielewe. Usiniletee upumbavu na ujinga wa hapa na pale. Umeniua alafu unaniambia nini? Yaani wazee wengine bwana, mnakuwaga tu na mvi lakini hamna akili huko kichwani. Rosi, sijui kwa nini niliona nini, hamna kitu chochote nilichopata zaidi ya upumbavu tu, upumbavu. Najuta hata kuingia katika maisha yako. Wewe ni mwanaume wa ajabu sana, mbaya.
Nadhani usiniletee huo upumbavu hapa. Nenda kamwambie huyo mama yako aliyekueleza akupeleke hospitali. Huo muda unaopoteza na mimi hapa na kuniambia kimepanda kimeshuka, ungeenda hospitali ukatibike. Wacha kunieleza ujinga. Sikiliza nikwambie, Gabriel, siko hapa tayari kwa ajili ya kukusikiliza upumbavu wako, na mimi nina shida zangu, nina matatizo yangu, nimeshalia vya kutosha. Sasa na wewe ni zamu yako kulia. Vile vipesa ambazo nilikuwa nakupa ndivyo vinavyokutokea puani, na bahati mbaya sana havikukamilika vya kununua jeneza. Sasa unataka nifanyeje? Hata mimi mwenyewe sikujua kama nina hao wadudu. Ningejua ningetulia, ningejua ningetambua namna gani ya kuweza kuishi. Nimetembea na wanawake tofauti tofauti, na mlikuwa mnapenda tu pesa. Kuwa makini na pesa, hakuna pesa inakuja kirahisi. Mnatakiwa mwelewe hilo.
Okago, kwa kweli mimi nashukuru kwa kunielewa. Tena niseme nashukuru sana, kwa sababu kwa kweli nimekaa nikafikiria upweke na wanaume kama Okago mko wachache. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisichukue hii nafasi, ndo nikaja kwako ili nije nikueleze yale yaliyoko moyoni mwangu, kwa sababu nimekuona namna gani ulivyokuwa mkarimu. Okago, mtu yoyote asikutetereshe na asikufanye ujisikie vibaya kwa sababu hauna kile kitu yeye anataka wewe uwe nacho. Ridhika na kubaliana na kile ambacho uko nacho. Tuko wanawake kama kina Ruki ambao tutakupenda vile ambavyo ulivyo. Okago, hebu niangalie mimi, sina kasoro yoyote, lakini watu niliokuwa napata ni changamoto. Changamoto. Labda kasoro yangu tu inaweza kuwa ya umbea, hayo mambo mengine sio mimi Ruki. Nikwambie tu Okago.
Yaani sasa hivi hadi nilianza kuogopa Okago. Si nikaogopa nikajua kabisa wao wanawake wa mjini wanataka mtu mwenye mapesa mengi. Okago mimi sasa si nitakufa ikiwa sina mke yoyote. Nilitamani siku moja hata mimi niweze kuwa na familia yangu, niweze kulea familia yangu kwa kile kidogo nilichokipata. Lakini kila mwanamke niliyempata aliyekuwa karibu nami alinikimbia kwa sababu sikuwa na pesa. Nakumbuka kuna mwanamke mmoja hivi nilinyang'anywa na tajiri, tuko tumeenda tukakaa kabaa kadogo hivi. Yule baba alikuja kamnunulia bia, kamnunulia bia. Okago nikawa nimekaa pale, yaani ni kama mwanamke lakini ni mwanaume. Usinichukulie vibaya. Yaani nilikuwa mdogo na mke wangu aliondoka mbele ya macho yangu na sikuweza tena kumuona. Hebu niangalie Okago. Nguvu za mapenzi ziliniisha, nikaona nitafute sasa pesa.
Okago, hao wote hawakuandikiwa na Mungu kwa kuwa na wewe. Mimi Ruki ndo nimeandikiwa. Najua kabisa. Najua hili halitokuwa rahisi tena, inabidi uanze kusimama kuanza kujipiga kiume, kwa sababu najua yule kibushuti akitambua kwamba mimi nimekuja kwako Okago, lazima ataanza kutoa pembe. Mimi mwenzangu roho ninayo, kujikaza naweza, we unaweza? Kwa sababu nakwambia yule mwanamke tena sikutetemeshi. Kama kisa ni huyo mtoto tu akikubali kukaa naye, kwa sababu hapa najua kwamba kaenda kutoa ujauzito huko. Kisa masikini ndugu yangu, lakini mimi maskini, wewe ndo nishakupenda, ndo nakutaka tena, ndo nataka tuweze kuwa wote, ndo nataka maisha tena yaweze kuendelea na umaskini huo huo. Kwa shilingi ngapi? Aende zake huko tena, sio ananisumbua hata akili yangu. Na wewe inabidi uwe ngangari, akija mwambie ndio nampenda Ruki tena nampenda sana. Sidhani kama anaweza akarudi hata kidogo, kwa sababu yale maneno aliyoniambia Okago, nilijiona kama vile Okago sijui ni takataka ya wapi, kwa sababu alisema kabisa hawezi kurudi katika maisha yangu. Naonekana ni mtu ambaye hata nywele zenyewe zimegoma kuota kwa shida. Alinitukana matusi makubwa yule mwanamke, na sikuweza hata kumwambia chochote, yaani nikamtukana na hapana, Okago, siko hivyo. Sikiliza nikwambie, kama umenipenda kweli kutoka moyoni, nipende na shida zangu. Hakuna siku nitakuja kuwa na mapesa mengi kwa kazi ninayoifanya. Labda itokee tu itokee miujiza, na mimi naamini hiyo miujiza nitaikubali kwa mikono miwili. Ukiwa una pesa huku duniani unateseka, yani kila kitu kinakutesa, kila kitu kinakutesa.
Ina maana ulikuwa umesimama hapa nje unanisubiri? Ulijua hii ni mida yangu ya kuja? Mama, siamini. Unashindwa kukaa ndani ukaendelea na mambo yako, unasimama hapa nje eh? Kuna nini? Mbona kama umepigwa na butwa?
Hivi nisubiri hapa nje na kusubiri wewe nani? Ni mgeni rasmi ama ni kitu gani? Ngoja nikwambie, yule mtu uliyemwona mwanangu sio wa thamani, amepata mtu ambaye atakayemthamini. Tena nikwambie tu ukweli, ni rafiki yako ambaye amemchukua na sasa hivi wako pamoja wanavyoonekana. Sasa wewe mwanangu ambaye unazunguka kwa madaktari mbalimbali kwenda kutoa ujauzito, endelea kuzunguka, angalia usije ukabaki peke yako, kwa sababu huku ninako kuona kunakoelekea hakutokuwa kuzuri, na machozi utakayolia sitokuwa hata na handkerchief ya kuweza kukusaidia uyafute, kwa sababu umeyatafuta mwenyewe mwanangu, matatizo umeyabeba mwenyewe. Na nikwambie tu, mimi mama yako nilishakukanya muda mrefu sana sana.
Mama, unaongelea vitu gani? Mbona sikuelewi? Mtu gani? Mama, usije ukaniambia tumekaa hapa tunamwongelea Okago, kwa sababu huyo Okago ndani ya maisha yangu hayupo na hata hajakaa awepo. Na kama ni mimba ilitokea bahati mbaya, nilikuwa sijapanga kufanya hivyo. Mimi maisha yangu ni ya mwanaume ambaye mwenye pesa atakayenitunza na kunilea. Hii mimba hata madaktari wangapi wakatae, lakini bado nitaitoa tu, na hakuna mahali nitakapoenda nayo. Nikwambie tu mama, kama unasubiri kwamba nibadilishe mtazamo wangu, bado sijafikiria hilo, na hakuna mtu wa kunipangia. Ni tumbo langu, ni mimba yangu. Huyo anayetaka kunipangia aibebe kwanza yeye, ndo aweke mipango ikiwa kwake, lakini sio katika tumbo langu. Mama, nadhani unanielewa vizuri kabisa kabisa, yani unanielewa na si vinginevyo.
Umeshasema ni tumbo lako, unategemea mimi nifanyeje na tumbo lako? Mimi ni mama yako, lakini ipo siku utakumbuka maneno yangu ukiwa unalia kama paka ambaye amenyimwa maziwa. Nikwambie tu Cindy, watu kama wewe waga hawana mbio ndefu. Huyo Okago unayemuona takataka, rafiki yako Ruki ndo anayetoka naye kwa sasa. Nikwambie tu, na kwa kweli mimi naona mwanangu Ruki na Okago wanapendezana, tena ni wazuri na nawaombea mafanikio tele, ila ninachoogopa tu ni kwamba Okago asije akavunjika moyo Kama alivyovunjika kwako, kwa sababu alijitoa. Yule mwanaume alijitoa kwa moyo wake wote. Ulikuja kumlipa nini mwanangu? Madharau na matusi, na mimba yake ukamnyang'anya. Hutaki aitwe baba, haki yake pia umeichukua.
Mama, Ruki na Okago habebe ni takataka zake, achukue. Unafikiri mimi nitahangaika eti nianze kumfata Okago? Ah, Ruki kumbe alikuwa anatamani niweze kuondoka kwa Okago ili aweze kuingia kwa yule mzoga. Ah? Atajua mwenyewe, hayo ni maisha yake. Na mimi yule sio rafiki yangu tena, nisisikie mtu ananifananisha na yule takataka. Siwezi kuwa na rafiki mnafiki kama Ruki. Ruki hafai hata mara moja. Mama, kama unafikiri mimi nitakuja kulia kwa sababu ya Okago, mama yangu, sio mimi, sio mimi hata kidogo. Okago yani haendani na mimi, ni takataka tu. Katika wanaume wakiitwa jamani, na Okago naye atatoka, atoke wapi eh? Kichwa kimekaa kama vile sijui ni papai lililopondeka.